الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tupo katika siku ya pili katika mfululizo wa mihadhara yetu maalum ambayo imebeba anwani inayosema uhakika wa tukio la Ghadir Khum na mafungamano yake na ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo katika anwani hii kuna mambo mawili. Kwanza, uhakika wa tukio la Ghadir Khum, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mafungamano yaliyoko baina ya tukio hili na ukhalifa wa Ali bin Abi Talib yakoje. Leo hii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza mambo mawili. Kwanza, uhakika wa Ghadir Khum. Ghadir Khum ni nini? Na tukio hili la Ghadir Khum ni tukio gani? Hiyo ndio ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu. Lakini sehemu ya pili ya mazungumzo yetu tutazungumza leo mafungamano baina ya Ghadir Khum na utawala wa Ali bin Abi Talib, mafungamano yakoje? Alafu kesho insha Allah kwenye kuelezea hili tukio tutazungumzia shubha na utatuzi wake. Kuna dalili alafu kuna shubha. Shubha sio dalili. Shubha ni maandiko sahihi ambayo yanatumiwa kimakosa, au ni maandiko ya kimakosa yanafanywa kuwa na maandiko sahihi. Hiyo inakuwa ni shubha. Na shubha siku zote haiondolewi kwa mali. Shubha inaondolewa kwa ilmu na maarifa. Lakini kabla sijaanza kuzungumza chochote, kuna mambo mawili nitayatanguliza. Jambo la kwanza, nataka niwarejeshe katika mazungumzo ya jana, hasa katika nukta ya tatu katika mazungumzo yetu ya jana, matumizi ya vitabu, maandiko na kuwasikiliza mashekhe na viongozi wa dini. Hii nukta nitakuwa ninaikariri sana. Katika hii sehemu kuna vipengele sita tulivyozungumza. Kipengele cha kwanza tulisema hivi, kila mmoja kati ya Shia na Ahlus Sunna ana vitabu vyake. Kila mmoja kati ya Shia na Ahlus Sunna ana vitabu vyake, ana maandiko, ana mashekhe, ana viongozi wake. Mashia wana viongozi wao, wana mashekhe wao, wana vitabu vyao, wana maandiko yao. Na Ahlus Sunna nao wana mashekhe wao, wana viongozi wao, wana vitabu vyao, wana maandiko yao. Hili jambo nalikariri Unatakiwa wewe Muislamu ulijue. Nukta ya pili tukasema Shia hachukui mafundisho ya dini yake katika vitabu vya Ahlus Sunna hata siku moja. Kama vile Ahlus Sunna naye hachukui mafundisho ya dini yake katika vitabu vya Kishia. Leo nimekuja na kitabu kingine cha Kishia kinaitwa Basairu Darajat. Kitabu hichi kimeandikwa na Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan ibn Farrukh as-Saffar. Anasema huyu bwana ni katika wanafunzi wa imamu wa 11 katika wale maimamu 12 wa Kishia. Kitabu hiki kina juzuu 10. Juzuu 10 ziko ndani ya mjeledi mmoja huu. Nitawasomea baadhi ya mambo. Kwa hiyo sisi tunapotaka kufahamu itikadi yetu hatuwezi kuchukua Basairu Darajat, sawa, tukasoma ili tufahamu itikadi yetu. La. Wala Shia, nimekuja na vitabu viwili nimekuja navyo. Kuna hii Minhaju Sunna An-Nabawiyya fi naqd kalam Shia wal Qadariyya. Kitabu hichi kimeandikwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kipo katika juzuu 8, na hapa nimekuja na juzuu kama 4 hivi. Juzuu 8 katika mijalladi 4, kila mjalladi mmoja una juzuu 2. Nitasoma baadhi ya maandiko kwenye kitabu hiki. Pia nimekuja na Al-Bidayah wa Nihaya ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Huyu Ibn Kathir ni mwanafunzi wa huyu Ibn Taymiyyah. Kwa hapo kuna shekhe na mwanafunzi wake. Sawa. Kwa hiyo msingi huu tulioweka kwamba Shia hachukui mafundisho ya dini yake katika vitabu vya Ahlus Sunna, kama vile Ahlus Sunna hachukui mafundisho ya dini yake kwenye kitabu cha Kishia. Nukta ya tatu tulisema hivi, matumizi sahihi ya vitabu ni kama vile matumizi sahihi ya vitabu na kuvielewa vitabu au maandiko. Matumizi sahihi ya vitabu ni kuvielewa vitabu au maandiko kwa mujibu wa mtunzi au kwa mujibu wa dhehebu la mtunzi. Kwani watunzi wa vitabu waliandika vitabu hivyo kwa ajili ya kutetea madhehebu yao na sio kuzikoromosha. Kwa hiyo mfano ukichukua hii Basairu Darajat ukaisoma, hichi ni kitabu cha Kishia, na Mshia alipoandika kitabu hiki amekiandika kwa ajili ya kutetea nini? Ushia wake. Kwa hiyo huwezi kupata maandiko humu ndani ya kutetea Ahlus Sunna. Utakapokuwa sasa wewe umeichukua hii Basairu Darajat uko nayo mkononi, alafu unataka usome maandiko ya humu kisha uyafasiri na uyaelewe kwa mujibu wa aqida ya Ahlus Sunna, wewe utakuwa unakosea. Utakuwa unakosea tu. Ni kama vile kuchukua hii Al-Bidayah wa Nihaya, kitabu cha Imam Ibn Kathir rahimahullah. Kitabu hiki anaelezea historia ya matukio mbalimbali, sawa, pamoja na kuitetea aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Huwezi kufasiri matukio ya humu ndani na maelezo yake kwa mujibu wa fikra za Kishia. Kwa hiyo ili uweze kuufahamu Shia, inabidi usome Shia kupitia kwenye nini? Kwenye vitabu vya Kishia. Na vile vile ukisoma aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa unatakiwa uisome kupitia vitabu vilivyoandikwa na wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kama vile huwezi kuchukua Biblia halafu ukataka ufahamu Uislamu kupitia nini? Biblia, kitu ambacho hakiwezekani wala hakipo. Au unataka ufahamu Kristo ulivyo, alafu unataka uchukue Qur'an, kupitia Qur'an ufahamu Kristo, inawezekana?
Haiwezekani. Sasa nukta nyingine ya mwisho katika kuweka ile misingi, tulisema jana hivi na leo tunakariri tena kwamba Shia hawezi kutumia kitabu chake kuelezea ushia wake. Niliwaambia jana hivyo, si ndio? Hawezi hata siku moja. Anapotaka kuutangaza ule ushia wake katika jamii ya Ahlus Sunna, hawezi kuchukua Basairu Darajat akawasomea Ahlus Sunna kwamba jamani, huu ndio ushia, ingieni katika dini ya haki. Asome hii Basairu Darajat au Usulul Kafi au Tahdhibul Ahkam, man la yahduruhu al-faqih, al-istibsar. Hawezi, kwa sababu ushia uliomo kwenye vitabu hivi ni uharwabata. Simejua uharwabata? Ushia uliomo ndani ya vitabu hivi ni uharwabata. Na sifa za maimamu, yani kwa maana mfano Shia anataka mzungumzie Ali kwa mujibu wa ushia. Ukimzungumza Ali ndani ya vitabu vya Kishia, Ali ni Mungu, sio mwanadamu tena. Zile sifa zake sawa na maelezo yake ni Mungu kabisa kabisa kabisa. Unasema ni Mungu wa dunia. Sasa ili aweze kumsifia Ali, lazima atumie vitabu vya nani? Vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sababu vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, Ali ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine. Kwa mfano, hichi kitabu hiki Basairu Darajat kina juzuu 10. Ukifungua katika juzuu ya 6 akiwaelezea maimamu, nitataja baadhi ya milango. Anasema hivi: babu anna al-a'immata ya'rifuna ajala shi'atihim wa sababi ma yusibuhum. Huu ni mlango unaelezea kwamba hakika maimamu wanafahamu muda wa kufa wa wafuasi wao na wanafahamu sababu ya matatizo yao. Ni nani huyu? Ni mwanadamu huyu? Huyu ni mwanadamu? Huyu si mwanadamu. Huyu ni Allah. Huyu ni nani? Ni Allah. Babu fil a'immati alayhim assalam innahum ya'rifuna man yadkhulu alayhim fil iman wan nifaq. Huu ni mlango unaelezea hakika maimamu wanafahamu yule ambaye anaingia kwao kiwango chake cha imani na kiwango cha unafiki. Ukiingia kwa imamu tu Ali, mfano umekwenda kwa Ali bin Abi Talib, akikuona anajua kiwango chako cha imani kipo kiasi gani, anajua. Lakini kama wewe ni mnafiki pia, kile kiwango cha unafiki pia kifanya nini? Anakijua. Hivi ukisimama na kitabu kama hiki alafu unawaambia watu wewe mashia, kuna mtu anaweza kuwa shia? Haiwezekani. Kwa sababu hizi sifa ni sifa za nani? Za Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa Shia anapotaka kuzungumza ushia wake na kuwashawishi watu wawe mashia, anatumia nini? Anatumia vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kipindi anatumia vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, anatumia kwa mujibu wa ufahamu wake na atatafsiri maandiko kwa mujibu wa uelewa wake, na atakupiga chenga wewe kukuaminisha kwamba kwenye vitabu vya Ahlus Sunna kuna maandiko yanasapoti nini? Ushia. Hicho ndicho ambacho anachokifanya, na kwa njia hiyo wamefanikiwa kuwachota vijana wengi kuingiza katika ushia. Kwa hiyo wewe kijana wa Kiislamu usikubali kabisa Shia aje anataka kutetea ushia wake, alafu ana sahihi al-Bukhari, ana sahihi Muslim, ana Sunan Abi Daud. Mwambie hawa hawakuwa mashia, hawa watunza hivi vitabu hawakuwa nini? Mashia. Kwa kama hawakuwa mashia, ndani ya vitabu vyao haiwezekani waweke maandiko na support nini? Shia. Haiwezekani.
Ima wewe utakuwa hujaelewa hayo maandiko, haiwezekani. Wewe kama unataka uzungumze ushia, njoo na vitabu vyako, elezea ule ushia wako uliko ndani nini ya vitabu vyako, ili mimi nishawishike kuhama katika akida yangu ya Ahlus Sunna wal Jamaa nije katika akida nani? Ya ushia. Usitumie vitabu vya Ahlus Sunna kabisa. Mlango huo ukiufunga tayari huwezi kuwa Shia, huwezi kuwa Shia kabisa, kwa sababu hawezi. Na hata kama unatafuta mjadala na Shia, ukimwekea sharti hili kwamba tutajadili ushia uliomo ndani ya vitabu vyenu, huo mjadala lazima ufe. Hawezi kukubali. Akikubali huwa hajui ushia. Lakini kama ushia anaujua kabisa, hawezi kukubali. Atakung'ang'aniza wewe uzungumze ushia kwa mujibu wa vitabu vya nani? Ahlus Sunna. Ndio ambalo haliingia akilini. Mmeelewa mpaka hapo? Sawa. Baada ya kuwa mmeelewa hivi, jambo la pili, Mashia katika itikadi yao wanaamini ya kwamba Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaamini hivyo na wanaamini kuamini kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, kuamini ni nguzo katika nguzo za dini, ni nguzo katika nguzo za nini? Za dini. Kuamini ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume na kuamini maimamu 12 kwamba ndiyo viongozi wa Uislamu baada ya Mtume ni nguzo katika nguzo za dini. Yaani kama vile swala, zaka, hija na nini na swala na shahada mbili. Sasa wao katika zile nguzo tano za Uislamu, basi zile shahada mbili hazipo. Hakuna shahada mbili katika zile nguzo tano za Uislamu. Kuna kuamini uimamu, alafu kuna swala, kuna zaka, kuna hija na swala. Kwa zile nguzo, zile shahada mbili zile ambazo sisi tunaziamini katika nguzo ya kwanza ya Uislamu, ile wao haimo. Kwa hiyo yoyote ambaye hatuamini kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, huyo si Muislamu. Huyo si Muislamu. Hata kama ataamini kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume, lakini ni baada ya Uthman, sawa, huyo pia si Muislamu kwa wao, wala hayuko sawa sawa. Hilo nataka mlielewe. Na wanasema ya kwamba ile nguzo ya uimamu ile, sawa, ile nguzo ya uimamu nafasi yake ni kama vile nguzo ya kuamini mitume wa Allah katika nguzo zile kuu za imani. Yaani kwa mfano Allah sana mitume wengi, katika nguzo za imani unatakiwa wewe uamini mitume wote. Lau kama utamwamini Muhammad ukamkataa Musa, wewe unakuwa sio Muislamu. Ukamwamini Muhammad ukamkataa Isa, wewe sio nani? Sio Muislamu. Kwa hiyo kumwamini mtume peke yake na ukawapinga baadhi ya mitume ambao walikuwa kabla ya Muhammad, wewe sio Muislamu. Na wao wanasema hivi, kumwamini imamu mmoja katika wale maimamu 12 hakukufanya wewe kuwa Muislamu. Lazima uamini maimamu wote 12. Pamoja na utaratibu wa kuamini hao maimamu 12, kuna utaratibu wake kwamba imamu ana sifa hii, imamu ana sifa hii, lazima uamini hivyo. Sasa wakiulizwa mna dalili gani ya kuthibitisha kwamba Ali ni khalifa baada ya mtume, mna dalili gani? Hapa ndio gogoro linapoanzia sasa. Tukiomba dalili, tuleteni dalili kwamba Ali ni khalifa baada ya mtume, hawaleti vitabu vyao sasa. Hapo ndio itachukuliwa Sahihi Bukhari, sawa, itachukuliwa Sahihi Muslim, itachukuliwa kitabu hiki, itachukuliwa kitabu hiki, vitaletwa vitabu vya Ahlus Sunna. Hii vitabu vya Ahlus Sunna hivi watavitumia kuwathibitishia Ahlus Sunna wal Jamaa ya kwamba Khalifa baada ya mtume alikuwa ni nani? Ni Ali. Isipokuwa huyo Abubakari huyu na mwenzake Umari na Uthmani na kina Abu Musa, sio kina Abdullah bin Abbas, kina hawa masahaba hawa walipanga njama za kumdhulumu Ali ukhalifa. Mele narudia tena, wao wanaamini kwamba khalifa baada ya mtume ni nani? Ni Ali bin Abi Talib, ndio itikadi yao. Na hilo jambo la kuamini ya khalifa baada ya mtume ni Ali bin Abi Talib ni nguzo katika nguzo za dini, kiasi ambacho asiyeamini hivyo huyo haingizwi katika kundi la Waislamu. Sawa? Sasa dalili zenu ni zipi? Tukiwaomba dalili hawaleti vitabu vyao, hawezi kukuletea Usulul Kafi wala kukuletea nini Basairu Darajat. La, yeye atakuletea Sahihi Bukhari, sawa, atakuletea Sahihi Muslim, atakusomea maandiko ndani ya vitabu hivi kukuthibitishia wewe ya kwamba Ali ni khalifa baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa masahaba kina Abubakar, Umar na wengineo walimdhulumu Ali utawala wake, wakaupokora, wakajivalisha nao madaraka. Vitabu wanavyovitumia, sawa, ni vitabu ambavyo watunzi wa vitabu hivyo hawaamini hivyo. Si tumeelewana? Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, An-Nasai, Ibn Majah, Imam Ahmad hawaamini hivyo. Sasa itawezekana vipi wanaochuoni hawa ambao hawaamini hivyo, alafu ndani ya vitabu vyao waweke maandiko sawa ambao wenyewe wako nayo kinyume chake? Inawezekana vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo ni kuchezeana akili, na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alipokuwa akiwazungumza Mashia kwenye kitabu chake Minhaj Sunna, kuna kitabu inshallah huenda kesho kesho nitakuwa nacho, kinaitwa Minhajul Karama fi Ithbati al-Imam. Mashia, kuna mshia mmoja anaitwa Ibn al-Mutahhir al-Hilli. Ibn Mutahhir al-Hilli aliandika kitabu kinaitwa Minhajul Karama fi Ithbati al-Imama. Kitabu hiki ametumia maandiko yaliyomo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna kuthibitisha ya kwamba wale maimamu 12 wale, sawa, dalili za wao kuwa ni maimamu zimo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna. Kwa akanukuu riwaya nyingi sana kwenye vitabu vya Ahlus Sunna. Kile kitabu kikatolewa, mmoja katika watawala akaathirika na kile kitabu akaingia katika ushia. Watu wakachukua kile kitabu wakampelekea Ibn Taymiyyah, bwana, kuna kitabu hiki kimeandikwa, kuna baadhi ya watu wameingia katika ushia kupitia kitabu hiki. Huyu bwana ametumia maandiko yetu sisi kuwathibitishia watu ya kwamba wale maimamu 12 wale, sawa, dalili za wao kuwa ni maimamu kuanzia Ali mpaka huyu Imam Mahdi aliyejificha pangoni, dalili zake zipo kwenye vitabu hivi. Ibn Taymiyyah akachukua kile kitabu akakisoma, basi akaandika kitabu hiki, sawa, Minhaju Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, juzuu 8. Akamjibu vizuri sana yule bwana yule, sawa. Sasa katika jumla, katika hii juzuu ya 6 ukurasa wa 67 kuna maneno Ibn Taymiyyah ameyasema kuhusiana na Mashia, akasema hivi: walakinna haula'i alqawm lifarti jahlihim wa hawahum yuqallibuna alhaqa'iqa fi almanquli walma'quli fayatuna ila alumuri allati waqa'at Wa ulima annahu waqa'at fayaquluna ma waqa'at, wa ila umuri ma kanat wa yu'lamu annaha ma kanat fayaquluna kanat, wa ya'tuna ila al-umuri allati hiya khayrun wa salahun fayaquluna hiya fasadun, wa ila al-umuri allati hiya fasadun fayaquluna hiya khayrun wa salahun, falaysa lahum la aqlun wala naqlun, bal lahum nasibun min qawlihi ta'ala wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Ibn Taymiyyah kwenye kitabu hiki amesema vibaya sana Mashia. Maana maneno haya anasema hivi: walakinna haulai alqaum, lakini hawa watu hawa kina nani hawa? Mashia. Lifarti jahlihim, kwa uzembe wa ujinga wao. Maana ule ujinga kuna uerevu afu kuna ujinga unakuwa sawa wa kizembe. Sasa lifarti jahlihim, kwa uzembe wa ujinga wao, wa hawahum, na matamanio yao, yuqallibuna alhaqa'iqa, wanageuza yale mambo ya uhakika, fil manqul, katika yale yanayonukuliwa, wal ma'qul, na yale ambayo yanafahamika kwa akili. Mashia uwezo waliokuwa nao wanageuza ule uhalisia wa jambo. Kama limenukuliwa wataligeuza, na kama ni jambo linafahamika kiakili pia wataligeuza. Fayatuna ila al-umuri, wanayaendea mambo allati waqa'at, ambayo yametokea, wa ulima annahu waqa'at, na yanajulikana ya kwamba kweli yametokea. Fayaquluna ma waqa'at, wanasema hiyo haijatokea hiyo. Na akishakataa haijatokea, utasema mpaka utachoka, hakubali hiyo, haipo, haipo. Wa ila umuri, na wanaendea mambo ma ambayo ma kanat, hayajakuwepo kabisa, wa yu'lamu annaha ma kanat, na inajulikana ya kwamba hayapo. Fayaquluna kanat, wanasema yalikuwepo. Wayatuna ila al-umuri allati hiya khairun wa salah, na wanaendea mambo ambayo ni mambo ya khairi na ni mambo mazuri. Fayaquluna hiya fasadu, wanasema hayo ni mambo mabaya. Wa ila al-umuri allati hiya fasadu, na wanaendea mambo ambayo ni mabaya. Fayaquluna, wanasema hiya khairun wa salah, hayo ni mambo mazuri na ni mambo ya khairi kabisa. Falaysa lahum la aqlun wala naqlun, ni watu ambao hawana akili wala hawana maandiko. Bal lahum nasibun, bali wao wanafungu min qawlihi, katika kauli ya Allah anaposema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Sasa Shia analiendea jambo ambalo halikuwepo, afa anasema vipi lilikuwepo. Suala la Ali ni khalifa baada ya mtume lipo? Ha? Halipo. Yeye anakuambia lipo, lipo, na ataminyana kweli kweli, lipo. Abu Bakr ni khalifa baada ya mtume, si ndio jambo ambalo lipo? Hiyo halipo. Nyinyi mkisema masahaba mnasema ni viumbe bora na mnaombea radhi, si ndio? Yeye akitaja masahaba anasema hao ni viumbe waovu na anaombea laana. Alafu maandiko kama haya ya kuwafanya maimamu wana daraja kama vile daraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaona kwamba huo ndio Uislamu nini ilikuwa sahihi. Hao ni watu wazima kweli hao? Ndio maana mimi huwa ninawaambia watu, mtu yoyote ukimwona amekuwa Shia yoyote, ujue akili yake haifanyi kazi. Hakuna mtu ambaye ni Shia akili yake iko sawa sawa, hata huyo hata mmoja, haina akili. Sio kwa maana ni matahira na ni mazuzu, ile akili ya kuchagua kwamba hili ni zuri na hili ni baya, akili hiyo hawana. Kwa hiyo dalili sasa ya Mashia, Ali ni khalifa baada ya mtume, dalili ni nini? Miongoni mwa dalili ambayo wanayoitumia ni tukio la nini? La Ghadir Khum. Wanazo dalili zingine, lakini kwa kuwa munasaba wetu ni huu, basi wanasema kwamba tarehe 18 siku ya Jumamosi au Jumapili, tarehe 10 na ngapi? 18.
Mwaka wa 10 Hijiria, kipindi Mtume anatoka Makka kutekeleza ibada ya Hija, anarudi zake Madina, alifika sehemu inaitwa Ghadir Khum. Hiyo sehemu hiyo wanavyoeleza wao sasa, wakiwa na wale wajinga wao, wanasema hivi ni njia panda, ni njia panda ya watu wanaokwenda Yemen, wanaokwenda Misri, wanaokwenda Iraki, wanaokwenda Sham, wanaokwenda Madina. Sasa Mtume alipotoka na msafara wa masahaba, alipofika pale njia panda, kwa kosa pale ndio watu fanya nini? Wanatawanyika. Ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtangaze Ali rasmi ya kwamba huyu ndiye mtawala, huyu ndo nini? Ndio mtawala wenu, mimi nikifa huyu ndio mtawala wenu. Akamchukua Ali, likatengeneza jukwaa kubwa, akapanda pale Mtume, akamshika Ali mkono, akawaambia masahaba, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, basi huyu Ali pia ni kiongozi wake. Ewe Allah, mpende atakayempenda Ali na mchukie atakayemchukia nani? Ali. Masahaba pale baada ya Mtume kushuka katika lile jukwaa, masahaba wakamkumbatia Ali. Sawa. Tena wanamsema katika masahaba ambao walikuwa kimbelembele kabisa ni Umar bin Khattab. Akamshika Ali akamwambia, bakhin bakhin laka ya ibn Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Hongera hongera ewe mtoto wa Abu Talib, umekuwa leo hii ni kiongozi na kiongozi wangu mimi na kiongozi wa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Wanayazungumza haya, na ikifika siku ya tarehe 18, leo tarehe ngapi leo? Tarehe 18, si ndio? Kwa mujibu wa kalenda yao ni tarehe 17. Kwa hiyo imma ni kesho Jumapili au Jumatatu. Ukifungua katika mitandao yote ya Kishia duniani na kwenye magrupu yao, lazima hizi habari utazikuta. Huu ni uongo, sawa? Jambo la uongo halikuwepo, lakini wanarithishana mpaka katika karne hii. Na sisi tunapozungumza hivi hatumaanisha tukizungumza leo ikifika tarehe 18 hawatosherehekea. Watasherehekea. Lakini sisi lengo letu ni Waislamu mfahamu. Sisi tumeelewana? Na hii siku hii ya tarehe 18 wakaiita Eidul Ghadir. Sisi tuna sikukuu ngapi? Mbili. Kuna Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Wao wana sikukuu nne kwa mwaka. Kuna sikukuu ya Eid al-Fitr, Eid al-Adha na kuna Eid al-Ghadir. Sawa? Eid al-Ghadir ndio hii ya tarehe 18. Shia mahala popote atakapokuwa, popote, hata kama katika sehemu yuko peke yake, lazima sherehe hii, sikukuu hii ya sherehekee. Lazima, sio hiari, lazima. Sababu ni sikukuu ya kidini kwa wao. Yaani kama vile Tanzania ikifika tarehe 9 Desemba, si ndio? Kuna sikukuu ya nini? Ya uhuru. Yaani hiyo rais yote atakayekuja lazima jambo hilo lifanyike. Sawa? Hiyo haiwezi kufutwa mpaka kiyama kinasimama. Labda itakapokuwa serikali wameshika chama kingine, si ndio? Wanaweza kuwa tunavunja tu yote haya. Lakini kiserikali sikukuu ya uhuru, si sikukuu ya muungano, si sikukuu ya mapinduzi, ikifika wanafanya kazi watapewa likizo na serikali lazima isherehekee. Ndio hivyo hivyo kwa Mashia, ikifika tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja lazima washerehekee sikukuu ya Ali bin Abi Talib kutangazwa kuwa ni kiongozi. Sasa Ghadir Khum. Ghadir Khum ni nini? Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Yaqutul Hamawi, ana kitabu amekiandika Kinaitwa Mu'jamul Buldan. Mimi sina kitabu hicho, yani siko nacho kwenye hard copy, lakini ni kitabu kipo, ni kitabu cha jiografia. Huyo Yaqutul Hamawi kitabu chake kina juzuu kama 4 hivi, kina juzuu 4. Humo ameandika miji yote ya zamani, miji yote ya zamani ameandika kwa herufi kuanzia alif mpaka ya. Miji, milima, mabonde, mitaa, maeneo, kila kitu ameandika. Ndio maana huwa ninawaambia wanawachuoni wa dini ya Kiislamu wana akili sana, sio mazuzu. Kuna baadhi ya watu wanadhania kama vile wanawachuoni wa dini ya Kiislamu, si ndio, walikosa mwelekeo, si ndio? Walikosa mwelekeo wakaamua kusoma dini. Wanawachuoni wa dini ya Kiislamu wameandika vitu vingi sana. Sasa huyu bwana huyu kwenye kitabu chake Mu'jamul Buldan anaweza kuandikia mlima fulani uko eneo fulani, una kilomita kadhaa, una sentimita kadhaa, halafu kama ule mlima ule una matukio ya kidini atakuelezea. Miji pia anakuandikia miji fulani, na kama ule mji kuna kabila fulani linakaa atakuelezea kwenye mji huu kuna kabila fulani linaishi, na kama katika mji huo kuna wanaochuoni waliwahi kutoka atakutajia mji huo kutoka wanachuoni fulani na wanachuoni. Ni kitabu kizuri sana. Sawa. Sasa alipokuwa akielezea harfu ya ghain, kifungua kile kitabu kile kwenye herufi ghain dal ra, akasema hivi: al-ghadiru bifathi awwalihi wa kasri thanihi. Neno al-ghadir, al-ghadir kwa kuitilia fatha herufi yake ya mwanzo na kuitilia kasra herufi yake ya pili, akasema Ghadir Khum baina Makkah wal Madina. Sawa, ni eneo lililopo baina ya Makka na Madina, sio njia panda. Ghadir Khum sio nini? Sio njia panda. Mashia wanasema Ghadir Khum ni nini? Ni njia panda. Na hata kesho kutwa kwenye sikukuu yao ukisikiliza wanakuambia Ghadir Khum njia panda. Na wale makasuku wao wale, si ndio, wananukuu hivyo hivyo Ghadir Khum ni nini? Njia panda. La, Ghadir Khum ukirudi katika Mu'jamul Buldan anasema wa Ghadir Khum baina Makkah wal Madina, na hii Ghadir Khum iko baina ya Makkah na Madina, bainahu wa baina al-Juhfa mailani, baina ya Ghadir Khum na baina ya Juhfa kuna umbali wa maili 2. Sawa. Juhfa ni nini? Juhfa ni miqat ya watu wa Madina. Watu wa Madina wanapoenda kutekeleza ibada ya hija, sawa, lazima wapite katika hili eneo. Mbele ya Ghadir Khum au nyuma ya Ghadir Khum kuna sehemu inaitwa nini? Juhfa. Ukifika pale utavua zile nguo zako, sawa, utavaa ihram zako na ibada yako ya hija itaanzia pale. Simshaelewa? Inaitwa nini? Juhfa. Kisha vile vile akasema hivi, khummu ismu mawdi'i, neno khum ni jina la eneo, fihi Ghadir Khum, ndani yake kuna sehemu inaitwa Ghadir Khum. Kwa sababu neno Ghadir, ukirudi kwenye kamusi za lugha ya Kiarabu, mfano kamusi Mu'jam Maqayisi Lugha, Mu'jam Maqayisi Lugha ni kamusi ya Kiarabu ambayo imeandikwa na al-Imam Ibn Faris.